Watanzania wote, leo ni siku ya kusherehekea kwa tukiangalia performance ya vijana wamekwenda kuliheshimisha taifa, wamecheza mpira mzuri sana na leo tumedeserve kutoka na alama 3 na goli zetu 2.
Aha. Ah. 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 Ah.
Ukiangalia mpira wa leo jinsi ambavyo vijana walikokuwa wanajituma kwa asilimia kubwa, kuanzia golikipa mpaka namba 9, namba 11, wote na maana wote leo wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo yote kwa yote ni pongezi kwa vijana wetu kwa hiki ambacho wametuheshimisha kwa siku ya leo.
Ah.
Naam.
Sam, performance ya Stars umeitazama na baadhi ya performance za mchezaji mmoja mmoja, kiwango cha Faisal siku ya leo kimeonekana kwa gumzo, kila mmoja akimzungumzia kwa namna yake. Una lipi la kuzungumza juu ya Faisal Salum ambaye anahusishwa na vilabu vingi leo hii kwenye timu ya taifa anaibuka man of the match?
Yani the team, mimi naona wachezaji wote Tanzania wamecheza vizuri sana. Ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na jinsi ambavyo walikuwa na spirit kubwa kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Faisal Salum ni mchezaji mzuri kwa ndani, hana doubt yoyote kwa mchezaji yoyote kwa kiungo. Namba 10 ni jinsi gani ambavyo ukiangalia toka msimu uliokwisha na hata msimu wa juzi jinsi performance yake ambavyo inaonekana, ni mchezaji mzuri. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye anaweza kaweka doubt kwa kiwango cha Faisal Salum. Ukiangalia Clement Mzize leo amecheza vizuri, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Dickson Job, Iban, kwa hiyo the way wote naweza nikasema general wachezaji wa Taifa Stars leo wamejitoa kwa asilimia kubwa, wakijua nini ambacho tunahitaji wa Tanzania na viongozi wetu wakiwa ndani ya uwanja na Mama Samia akiwa anasupport timu yetu kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua hii ya leo. Kwa yote kwa yote, mimi niwapongeze vijana, wamejua nini thamani ya Tanzania wanahitaji katika mashindano.
Taifa ambalo lilikuwa linasemwa pengine linaweza likaenda kumpa changamoto Taifa Stars ni leo, na Taifa Stars ameibuka ushindi wa goli 2-0. Pengine tutarajie mtelezo kwa mataifa ambayo yanafuatia dhidi ya Taifa Stars, kwa maana ya kwamba Mauritania ndiyo anayefuata dhidi ya Tanzania.
Of course mimi naamini kwa hiki ambacho tumekifanya leo kuweza kupata ushindi katika kundi tunaongoza sasa hivi. Kwa hiyo imewatengenezea confidence nzuri wachezaji kufanya vizuri katika mechi zinazokuja, kwa sababu mechi awali alafu sisi ni wenyeji tumekwenda kuyahost haya mashindano na alafu pia tumepewa dhamana ya kwenda kufungua haya mashindano ya CHAN 24 25. Kwa hiyo ni moja ya dhamana kubwa ambayo tumepewa. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiki ambacho vijana wamekifanya kwenye mechi ya leo ni kujitengenezea consistency nzuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazokuja, na mimi naamini tukiendeleza kwa hiki ambacho tumekifanya leo tutakuwa na asilimia kubwa ya kwenda kuingia katika hatua inayofuata. Naam.
Unaamini ya kwamba linakwenda kubaki juu ya mwanzo huu ambao tumeushuhudia siku ya hii leo, kwa sababu wengi wanasema kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu kama kauli ambao inazungumzwa huko mitaani na kutokushindwa kujitokeza kwenye mechi za Taifa Stars. Una lipi la kuambia sasa Sam, wale wa Tanzania ambao wanaamini Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu?
Hiyo ilishazoeleka na hata ukiangalia jinsi ambavyo watu wamejoin, wamejitokeza kwa wingi kuja kusupport timu yao, ni hamasa kubwa ya kuwashawishi Watanzania wengi walishakata tamaa na kwenda kuamini hiki ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo mimi naamini swala la kukata tamaa ni jengine na swala la kwenda kuiamini kwamba inaweza kufanya matokeo mazuri ni swala jengine. Kikubwa, hii Tanzania ni nchi yetu na Taifa Stars ni timu yetu. Kwa hiyo tusiikatie tamaa. Kusema kwamba tunaenda kulibakisha kombe ni haraka sana kusema hivyo, kwa sababu kuna nchi kama Misri, sijui leo wana asilimia kubwa wachezaji wazawa ndio wanakwenda kufanya vizuri katika nchi yao, tofauti na wachezaji wa nje. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa ni kwenda kuisupport timu yetu. Sisi tu play part yetu, tujitokeze kwa wingi kuja uwanjani kama mchezaji wa 12. Tukisha tuhakikisha kwamba tumetimiza majukumu yetu, twende tukawasupport vijana wetu ndani ya uwanja, nao wanapata morali, wanakuwa na ile motivation kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika kuhakikisha wanafanya kupata ushindi, na sisi tukienda kuanikiza, kwa sababu kocha anafanya majukumu yake kwenye kiwanja cha mazoezi na kwenda kutoa maelekezo tu ndani ya pichi. Lakini mimi naamini vijana wetu kwa hiki ambacho wamekionyesha leo, tuna uhakika kwenda kufika mbali. Hata kama ikija kutokea tumefika fainali, it's okay, tunaamini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuna imani na timu yetu wa hiki ambacho wamekionyesha leo kwamba tuna uwezo wa kufika mbali zaidi.
Sam, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla.
Asante sana ndugu wa Tanzania, naamini kabisa kwamba tukiwekeza kwenye timu yetu ya taifa kama mashabiki, mimi na uhakika tunafika mbali. Tuache sana sasa haya kuambia kwamba baadhi ya Watanzania mchezaji yule anatoka Simba, mchezaji yule anatoka Yanga, mchezaji yule anatoka Azam. Tuache mambo haya, tuwekeze kwamba kwa lengo moja la timu ya taifa. Tuache kidogo mambo ya Simba na Yanga. Soni tu tutarudi tena kwenye kutaniana, kwa sababu nafikiri mwezi wa 9 mashindano baada Ya mwezi wa 9 mashindano haya yanakwisha, tutaendelea kukabana wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa sasa hivi ni muda wa kuisupport timu ya taifa pasipo kuleta makando kando kwenye timu yetu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Poa.